Mwangaza wangu ni Yesu, ninatembea mwangazani. Mwangaza wangu ni Yesu, ninatembea mwangazani. Mwangaza wangu ni Yesu.
Gideoni alipokea ujumbe wake Mungu, ukimwambia Mungu yu nawe, wewe ni shujaa.
Ulimwengu. Nifanyeje nishinde ulimwengu? Majaribu haya, majaribu mengi yamenisonga. Mungu Baba, Mungu Baba nisaidie. Mimi ninauliza, nifanyeje nishinde ulimwengu? Mimi ninauliza, nifanyeje nishinde ulimwengu? Majaribu haya, majaribu mengi yamenisonga. Mungu Baba, Mungu Baba nisaidie. Ndugu.
Kitabu cha Isaya mlango wa 51, mada yake ni kuhusu nuru ya Bwana inaangazia wana wa Israeli. Na kabla mtumishi hajasimama, wacha tuamini na tuombee neno. Baba, ni katika jina safi la Yesu nasema ni asante. Ni wakati mfalme Mpanzi anakuja mbele yetu, wacha mfalme amani ukampe naye akatulishe. Sikiapo Yesu tuweke huru, ya giza ukaondoe, tawala maana ni Mungu. Jina safi la Yesu nimeomba na hata kuamini. Mtazamaji wangu, unaposikiliza na kutazama katika neno lake la Bwana, wacha Mungu amani akubariki. Na kwa hayo mtumishi, karibu utupe neno.
Nataka nikwambie leo hii, Yesu tunapomzungumzia, yeye ameshinda. Amen. Haleluya. Nataka nikwambie leo Yesu ameshinda. Haleluya. Sasa wewe ukiingiza hapa, shetani atakuwa wako tu, kwa maana Ibilisi alituapiza Kakamega akasema hatachanganya praise and worship, hatachanganya mahubiri ya kanisa hii kuanzia mwaka huu, hatahama makanisa hii yote. Haleluya!
Haleluya.
Ibilisi alisema hapo sitakaa, hapo nimepata nyundo, sasa sitaendelea. Amen.
Amen.
Kama utakuja na wako atapigwa, kwa maana yeye alisema hatakuja hapa tena. Haleluya. Akasema wale walikuwa wamefungwa wamekosa tumaini, kwa jina la Yesu wanapata tumaini. Haleluya. Tuna wengi walikuwa kanisani, lakini Ibilisi hakuwapea nafasi. Nataka nikwambie utapewa nafasi. Haleluya. Hata kama alikuwa amechanganya praise and worship, alisema malaika wake waliochanganya wanaenda mara moja mbio, amewatoa kwa mkutano huu. Haleluya.
Haleluya.
Makanisa yote ya Church of the Lord Revival Ministry.
Tasoma Isaya 51. Nisikilizeni ninyi mnayofuata haki, ninyi mnaomtafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
Yes. Yaani Biblia inasema msikilizeni ninyi wamfuata Mungu. Haleluya. Tuna watu wamsikize Bwana kwa maana wanamjua. Nataka nikwambie maisha yako lazima umsikilize. Unaposikia Kristo anapokuwa mbele yako, nataka nikwambie maisha yako yatabadilishwa. Amen.
Amen.
Vita tulio nayo ni vita vya kushinda, kwa maana Yesu yuko tayari kushinda. Haleluya.
Haleluya.
Maisha yetu lazima ichange, na Yesu atachange maisha yetu kwa njia gani? Wale waliomsikiliza, kama utamsikiliza kumfanyia huduma, basi atakupa haja ya moyo wako. Amen.
Mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimuita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi.
Yaani niangalie Ibrahimu na Sara, nilipomuita nilimbariki. Amen. Azae wengi. Nataka nikwambie leo hii, hii mambo tunapozungumzia yo Ibrahimu, yeye anafanya tuko wengi. Amen.
Amen.
Bwana anapokubariki utakuwa na vingi ndani ya maisha yako. Maisha yako ya ulimwengu, ulimwengu imekataa, huwezi badilika. Nataka nikwambie leo hii, ile ishara tuliyofanywa kwa shetani hatakuacha leo. Haleluya.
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 Maana Bwana ameufariji Sayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa.
Yaani mahali palipo nini?
Kuwa.
Ukiwa yani uko na kitu. Amen.
Amen.
Halibariki. Nataka nikwambie atafariji. Nataka nikwambie hata ukuona una tumaini, Mungu atatenda kitu. Haleluya. Ndio unapoona Musa alipoona, yaani watu walipokuwa na Musa, Biblia inasema Musa, Mungu alifanya ishara kubwa, lakini watu walisahau hiyo ishara. Amen.
Amen.
Iko watu wengi katika kanisa walisahau ishara zenye Mungu aliwatendea. Haleluya.
Haleluya.
Amen. Niliwaambia Matia, nikawaambia Yesu ni mtu tofauti. Tuna siku nilienda kwa nyumba kuomba, lakini kile kilinisaidia ilikuwa watu wenye nilikuwa nao walikuwa watu wa kuamini, sio wasahii. Wasahii wanaangalia. Haleluya.
Haleluya.
Nilipoanza kuomba nilitolewa longi ikaenda chini, mimi nikaendelea na huduma. Haleluya. Nikaendelea na kuomba, lakini nilikuwa niko kwa pigo. Lakini kile niliendelea kufanya hey, Yesu, hey, Yesu, nikaona imefika chini, nguo zote, nikarudisha nguo, nikaanza kutengeneza nguo. Nilipotengeneza nguo nisema amina, nikatoka kwa hiyo nyumba. Amen. Lakini pepo nilitoa nguo.
Amen. Nikawaambia nitakula hapa bila kuogopa. Kazi nilifanya hapa ungekuweko. Haleluya. Tunapoona Yesu anapokaa ndani ya maji, tuna watu wengi wamesahau ishara Mungu aliyowatendea. Haleluya. Ndio unapoona hiyo wimbo Bwana ameniletea hapa, kawaambia waambie waelewe, mtu akumbuke ni ishara gani Mungu aliyomtendea. Haleluya. Amen. Tuna kitu Mungu alikufanyia lakini walisahau. Biblia inasema Waisraeli walifanya nini? Wewe ndio Mwisraeli wa sasa. Wewe ndio Mwisraeli wa leo. Nataka nikwambie kanisa, Yesu wa Nazareti anaporuka mbele, kila mtu ataona ukuu wa Mungu. Nataka niwaambie, aliponiambia Ibilisi ataona mkutano huu, niliruka juu nikasema, Bwana, watu wangu watabarikiwa. Pigia Yesu makofi, haleluya. Nikapata cheo na kutembea, nikasema Mungu pamoja nami. Amen. Akaniambia lazima shetani atawacha mkutano huu. Alikuwa amekaa ndani, kitu kikuja anachanganya, kitu kikuja achanganya. Alituambia hatakuwa. Amen.
Amen.
Najua leo hatakuwa hapa. Amen.
Amen.
Kama uko kwa ibilisi, ujue utaponywa. Mwenyewe ataenda tu. Hawezi kaa kwako, atafanya nini hapo? Haleluya. Yesu atakuokoa, atakutoa hata kwa moto, utabarikiwa. Haleluya. Saa imefika hata mali uliofungwa vyenyewe vinaanza kufunguka. Haleluya. Mali waliokuweka hata kwa unyoka imeanza kwenda mwendo. Iwe kile waliosema masomo yako itakatika, sasa inaenda kuinuka juu. Utaenda kuwa navyo vile vilivyokuwa umekataa.
Amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni na nyika yake kama bustani ya Bwana.
Yes.
Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba.
Furaha na kicheko kutapatikana ndani ya Kristo. Nataka nikwambie, ukiokolea, yaani Bwana akikuokoa, inataka uwe na furaha na kicheko. Amen.
Amen.
Maisha yako ufurahie Mungu na kutoa shukrani kanisani. Unapokuwa na lolote, namwambia Mungu, mimi natoa shukrani zangu kwa ajili ya huduma huu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Baraka ni mzuri sana katika kanisa. Amen.
Amen.
Mwaka huu sijafungua Sunday school, lakini mwaka huu kabla haijakuja tutafungua. Amen. Ndio unapoona lazima nyumba hii inataka kufunguliwa.
Amen.
Haleluya. Amen. Najua mwaka huu niliwaambia kianza Januari lazima tutaona ishara miracle. Haleluya.
Haleluya.
Mnataka muone ishara zenye Musa aliambiwa katika mkutano huu. Amen.
Amen.
Sasa mubarikiwe mpaka dunia ishangae, kwa maana Ibrahimu alikuwa mmoja na aliitwa akazaa wengi. Haleluya. Sasa mambo Ibrahimu alipobarikiwa, sasa Ibrahimu amekuja atazaa wengi. Kanisa itakuwa nzuri, itapendeza na kila mtu atashangilia. Hata wale anajua. Nisikilizeni enyi watu wangu, si mtu mwingine. Enyi watu wangu mnisikilize. Bwana anasema nyinyi ni watu wake. Mumsikize Yesu atakuwa hapa kitu. Amen.
Amen.
Nataka nikwambia hata kama umepandwa watu. Kama walisema wewe ni tasa sini hapa, utasa utaishi. Haleluya. Mwenye walisema ndoa yako kila saa inavunjikanga, itakuja kuwa ndoa mzuri hata tutakula ng'ombe. Haleluya. Ule anapochekelea ndoa yako, nataka nikwambie ndoa yako itakuja kuwa mzuri, kila mtu ashangae. Nataka nyumba zenu zifunguliwe, kwa maana hizo Yesu yuko tayari kuwafungua. Ule mzuizi, ule aliua mtu mbaya ametoka kati yenu.
Taifa langu, maana sheria itatoka kwangu, nami nitastarehesha hukumu yangu iwe nuru ya mataifa.
Yaani nitastarehesha hukumu wangu iwe nini? Nuru. Kwa hiyo wote wanapoangalia katika neno la Mungu waelewe Bwana atakupea starehe. Katika mataifa tutaona ukuu wa Mungu. Yesu wa Nazareti anaposimama, oh, milima inabomoka. Amen.
Amen.
Anasema lolote linalokutingiza sisi, Yesu atalitingiza. Haleluya. Sasa nipya nimeingia, nimesema ukiingia hapa na vyala yako alikuwa na nyoka inaanza kuungua kama bado uko tu hapo. Sasa ndio ile nimechange. Haleluya. Kwa ukanyaga mlango wetu na nitaruka mali niliwekwa. Usikope mwenye amekaa kwako atatoka ataenda. Mpaka baraka yako irejee yenye Mungu aliyokuandaa.
Haki yangu i karibu, wokovu wangu umekuwa wazi.
Yaani haki yangu i karibu, wokovu umekuwa wazi. Sasa wokovu wa Kristo utakuwa wazi. Kwa maana niliamini Yesu wa Nazareti. Leo aliponiambia Mungu wa Kakamega, nilikuwa Njia, Bwana amerejea. Amen. Nataka watu ukimchezea Mungu acha kucheza, utachezea mtu. Chezea nani? Hata nguo ikikatika tutafunga. Najua hapo nyuma tulichezanga tukiwa na conference. Hapo pete tunaokota nyingi zenye mpira imekatika. Tunaokota chini, tunahangiza juu tukisema ni ya nani? Hakuna mtu anakubali ni yangu. Haleluya. Sasa tunabaki tu sasa kanisa, kila mtu ametoroka. Amen. Nataka umchezee Mungu ukielewa Yesu anapokucheza peke yake utafunguliwa. Haleluya. Kufurahi peke yake Yesu atakupea baraka yake. Amen. Hata nani yako wakati wa Yesu hakuna tena kufiana. Na kwamba muziki. Haleluya. Hata na mfiala yako akilewa kukuangukia, wewe mwepe tu mama wa kawaida, mfanye tu mwepe huduma inaendelea. Hiyo ni huduma. Haleluya. Mtu aliyeokoka kama bado anasema hapo kuna mfiala. Nataka nikwambie hiyo ni uongo tupu. Kwa maana nakwambia leo Musa alichunga kundi la Jethro mkwewe. Amen. Na alikuwa ameoa msichana katika boma yake alikaa hapo. Amen. Sasa mile yenye mnawekanga hiyo mtu anasema kuna mfiala wewe hakuna. Ilikuwa muziki ikianza wewe cheza. Mimi na mfiala yangu akija nilisema tu pepo ni kutoka wewe. Siwezi acha. Mimi nikukemea ibilisi. Sikemei na kukemea na kufiala kwetu. Pepo limtoke, kazi ya Mungu ifanye nini? Nataka niwaambie wakati huu. Mtu yoyote anasema, yasema wokovu imekuja. Sana sema namna hiyo. Wokovu maana yake ni kuokolewa na watu wako wote. Mimi ukiwa na mvula wangu huko kwa tabu, kwa maana wakati naanza kufundisha sina maneno yote, nafundisha vile Yesu ameniambia. Amen. Haleluya. Akiniambia unavaanga suti kwa mkono hii, mimi nitakwambia tu unavaanga suti mkono hii. Akisema umefura pacha, nitasema tu umefura pacha. Sitaogopa mama yako. Ni mama yangu, sina shida.
Nami nitastarehesha hukumu yangu iwe nuru ya mataifa, haki yangu i karibu, wokovu wangu umekuwa wazi, na mikono yangu itawahukumu kabila za watu. Visiwa vitaningoja, nayo itatumainia wokovu wangu.
Yaani Bwana atahukumu kabila za watu na wale walio wa Bwana watasimama. Kwa maana watu wangu, Biblia inasema Yesu Kristo wa Nazareti anapokaa ndani ya maisha yako, maisha yako itachange. Amen. Maisha yako mpaka ichange. Kama uchange basi wokovu hujafika kwako. Amen. Anamwambia Zakayo, leo wokovu umefika nyumbani mwako. Amen.
Amen.
Mpaka Zakayo akamwambia, ile mali nilikuwa nayo niliwanyang'anya, nitawarudishia mara nne. Haleluya. Na kile inabaki na gawia maskini. Haleluya. Ukimfanyia Mungu kazi fikiria na hasara. Amen.
Amen.
Mkono hii kinibariki. Hii na hii inatoa. Ndio kazi ya Mungu. Amen. Hii ikikubariki hii inafanya utaona mkuu wa Mungu. Yesu atakaa mbele yako. Hata kila mtu anapoanza kukutega mtego, saa hii mtego hakuna. Saa hii mtego hatuna. Kama yote atakutumia majini itarudi kwake sasa. Yote atakutumia majini itarudi kwake leo hii. Au amekufunga katika mtungi leo itapasuliwa. Kwa maana Bwana aliniahidi Ibilisi hatakuwa kwa mtakano wetu huu. Sasa jeshi la uwezo limeingia kwa kufanya kazi hiyo.
Inueni macho yenu mbinguni, mkaitazame nchi chini, na nchi itachakaa kama vazi, nao wakao ndani yake watakufa kadhalika.
Yaani inueni juu macho yenu, mwangalie chini, Bwana atawainua. Watu watachakaa, nchi itachakaa, Bwana atamaliza watu. Nataka nikwambie wachawi hawana nafasi saa hii. Waganga hatuna nayo nafasi. Haleluya. Kile kimebaki kwetu ni kukula matunda na kucheka. Fanya nini? Mwaipopo alisema anakula matunda ya wokovu wake. Unaona? Akiimba hiyo wimbo. Hapo watu wanashangaa wanasema, anakula matunda ya wokovu wake. Kula matunda. Amen. Unapookoka utakula matunda. Haleluya. Utavaa suti ya jirani, anakuambia vaa yangu hii initoshi, na unachukua. Haleluya. Mungu ni mtu tofauti. Unapomtumaini, kazi ya Mungu ikae ndani yako na uwe na tumaini ya ufunguo, Yesu atatenda kitu. Amen. Nataka niwaambie usiwe na wasiwasi. Sheria za Bwana ziko ndani yako na utakuwa nuru ya mataifa, watu watakuogopa.
Bali wokovu wangu utakuwa wa milele na haki yangu haitatanguka.
Haki ya Bwana haiwezi tanguka, wokovu itakuwa wa.
Milele.
Haleluya. Vijana mchezee Yesu.
Wangenirudisha siku jana saa hii, ningecheza sana. Miaka imekataa. Lakini usicheze ukifikiria ni disco, chezea Yesu. Bwana asifiwe sana. Yesu abadilishe mambo yako. Yesu abadilishe maisha iliyokuwa magumu, itakuwa maisha rahisi. Amen. Tuna maisha watu wanafikiria utakuwa nayo magumu. Mimi naona maisha yetu imeanza kuwa nini? Rahisi. Amen. Lakini nashukuru huduma ile iliendeshwa. Amen. Mimi hapa sina maneno. Wewe hapa ni mahali penyewe. Wewe ukitoka hapa unasimamia. Kama iko Busia tunapeleka Madam Rachel anaenda kufundisha kitu kinaitwa hii rally ya wamama. So wanaogopa mama mission ametoka mission atafundisha. Wakianza kumuuliza maswali yenye nilifundisha hajui. Tuliwa kwa mission, mtumishi alifundisha hivi. Mama unaweza jibu. Unaanza kuangalia nyuma kwa maana uko hapo. Unaona? Haleluya. Ndio maana ya mission. Yesu Kristo anapokaa ndani ya maisha yako, mtumikie Mungu na moyo wako wote. Haleluya. Na mali yako yote na kila kitu chako chote. Kulala njaa si shida. Wale walilala njaa, sisi tunatoa hata sijawahi lala njaa hata siku moja. Amen. Kumtolea Mungu uwe na tumaini. Uwe na nini? Hapana, oh, natoleanga fulani. Ukumbuke kwa area yenu kuna mtu alikuwa na ghorofa lakini alikufa. Kumbuka kwa hiyo kitu. Amen. Naona mtu mna magorofa ya mani iko Kakamega mingi mpaka hapo kweli. Alikuwa anaitwa nani? Ruth. Ule wa ghorofa zamani mimi siko wala hardware. Ruth. Siko hapo kweli. Na nyumba siko. Sasa mbinguni hatujui kama aliingia, kwa maana yake Mungu kama hakumpea kitu atasiapo. Amen. Lakini kama angekuwa na matoleo matendo mngemuingiza wapi? Haleluya. Nataka nikwambie ukae kanisani, wacha kuwa na wasiwasi, wacha kuhangaika, wacha kusema nitakula nini kuku. Kuku utafanya nini? Naona kama yenye imekuja kwa assembly hii, hii si yangu. Hii msipenge assembly ya fungu la kumi, hiyo ni yenu. Mkitaka mchinjie mchungaji ama msindikize. Amen. Ni maneno yenu. Hii ya madhabahu hapa. Biblia inasema tuna vitu vingine madhabahu vyenye kuhani sitaki afanye nini. Sasa mnataka kunitwika mzigo na mnipea. Amen. Kama vya hapa hii ya fungu la kumi na nini na masadaka msinipee. Ile mnanibariki tu hiyo. Amen. Haleluya. Mtu mwenye ataniletea kuku akileta tu yangu atie ni yako. Haleluya. Hii ni yenu. Mkitaka mnachinja, mkitaka roho niambie niwajulishe hiyo. Lakini mkisema mtumishi aende naye. Mimi nina nyingine ya jana. Amen. Mnachinja mnakula kama viongozi pamoja, mnakunywa supu siku mnataka. Amen. Na siku yenye mnaona mchinjie mchungaji basi, mkiona msindikize hakuna shida. Amen. Hakuna Mungu atawalaumu hata siku moja. Lakini kila kitu mkiogopa tu, pea mtumishi, pea mtumishi. Walisema tuna vitu vingine jana nilifundisha au kuweko. Yuko kwa matibabu ambapo kuhani hawezi kufanya nini? Hawezi kuenda. Mlielewa? Hamkuweko, sasa mtaelewa. Yaya alikuweko. Ulielewa vile ndio walisema? Tuna vitu vingine hapa isiwe hasa wale wamejulishia kwa hii kuku. Sasa hii wazipea hii ni yao. Wakitaka kunyang'anyia mwingine achukue mwingine tena aanze kupigania sawa yao, lakini usiweke kwako. Amen. Hiyo sio kuhani. Haleluya. Ukweli usemwe na Yesu akae ndani yangu alipe uhuru. Haleluya. Nije nikasema kile kitakuja baraka mama kale. Hapana. Tuna vitu vinakuja kwangu vikamilifu. Na hivi vinakuja madhabahu vyema. Wenyewe mkitaka kupigania hapo basi Mungu atapigana nyinyi.
Nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu.
Yaani mjuao haki mioyoni mwenu mna sheria ya Mungu. Amen. Nataka niwaambie hii ni mission. Tena muelewe tuna mkutano wa huduma 27 Kenya, yani niseme si hapa peke yake. Ulimwengu mzima Church of the Lord Revival itakutania hapa. Kwa maana ulikwambia ni mama. Amen. Itakutania wapi? Bwana asifiwe. Ndio unapoona ukikaa ndani ya Kristo. Nataka niwaambie, sheria za Mungu zikikaa ndani yako, shida nyingi zitakutoka. Amen. Tamaa za dunia hii zinaenda tu na Mungu anakubariki. Haleluya. Kitu gani utazuia kukula? Yesu wa Nazareti akikupea utakula bila wasiwasi. Amen.
Amen.
Msiogope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu,
Yes! Pigia Yesu makofi. Usiogope matukano ya watu, mtatusiwa kwa maana mmempenda Kristo. Amen. Msifanye nini? Kuna mtu mwingine ameokoka na anaogopa mtu fulani, akimtukana na anasikia mbaya. Ah, dada, umeokoka? Mpende Yesu kweli. Msiogope matukano ya watu. Utatukanwa. Wacha dhambi, fuata Kristo. Haleluya. Tubu mwenyewe, Yesu atakuachilia. Amen. Mimi kazi yangu ni kubariki peke yake. Haleluya. Nataka nyumba yako iwe na baraka. Nataka nyumba yako iwe na amani. Nataka Roho wa Mungu akufanye uwe mzima. Mimi nitakuwa nimpokea taji la uzima. Amen. Bora uwe mzima na Roho wa Mungu akulinde. Viliofungwa vifunguliwe.
wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao, maana nondo itawala kama vazi na funda atawala kama sufu.
Yaani dhihaka yao. Nondo itakula hawa. Funza zitawakula wale wanaokulaumu. Amen. Kama unafanyia Mungu kazi yake. Haleluya. Na mtu mwingine akifanya kazi na anafika mahali anasema watu wananichokesa. Uko kwa jikoni, ujue jikoni na maneno mangapi? Wezi ni wengi kwa jikoni. Lakini sasa kaa tuna. Yule si wewe ndio mwizi, naona unacheka sana. Watanena kwako kama unataka haki katika jikoni, lakini wezi ni wewe. Usiangalie wezi, angalia watu wa Mungu wamekula wamefanya nini? Usiwe na kikwazo wala nondo. Bwana ndiye ameniambia nifafanue hivi. Ukikaa kwa jikoni ujue wezi ni nini? Chapati wote wamekula, tayari wamekula mbili. Amekula na anaendelea kuongea. Mno na anaendelea mno mno mno. Pale mno na mno. Vumilia yote, vumilia yote, vumilia kuweka maneno, wakuweke kwa na cheo, lakini umtumikie Bwana. Haleluya. Na ukubali kutumwa kwa jikoni, ukubali. Hii kanisa watu kwenda kwa jikoni ni ngumu bwana. Nimefanya mpaka na naomba viongozi kutokuingia mkutano. Wangewachia ndani. Washirika wote wako msituni. Utaambia nani aende kwa jikoni? Lakini hata kikombe. Hata sasa tulinunua kwa kanisa hii mingi, sijui kama sisi. Watu wa saiba saisha. Na wenye naiba si mtu wa nje, ni watu wa Kristo. Sijakosea, lakini mfuate Kristo. Amen. Haleluya. Vifuria peke yake ndio nilikemea, lakini sahani hizo tulinunua kwa tulianza plastiki zamani mingi, sijui kama iko. Mama mzee ziko. Moja moja. Si sote. Wezi. Ndio unapoona Yesu anapokaa ndani ya maisha. Vumilia wizi. Hii kanisa tuna wezi ndani saa hii. Hata vile mko hapa tukicheza, mwingine atalia beti yake. Ulimifi. Kwa maana nienda Nairobi mkutano inaendelea. Ndio kitu kilinishangaza Nairobi. Bwana simu yangu, huyu simu yangu. Nikasema mko tu hapa na nani ameiba simu Nairobi? Sasa kanisani tuna wezi. Mwelewe leo kanisa ina nini? Lakini wasiwe nyinyi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mawasiliano ikakosekana. Huyo msichana mwingine mwenye alimleta alimuiba mahali, ikapatikana simu yake imeibwa. Huyo mwenye amemleta simu imeibwa, jirani yake simu, na tuko mkutano imejaa. Tukiamka mziki hapo ni mali simu zilienda. Na hakuna mtu alitoka nje. Sijui zilienda. Utafika saa mlango. Usio kwa kanisa mnakuwa mwizi. Huyu alilia kikapu yake sijui alimrudishia. Wanarudisha kweli? Na simu yenyewe. Mulimefi. Nataka niwaambie mwache wizi. Amen. Ukiokota kitu cha mwenzako mpee. Ndio wokovu. Dada alilia beti yake, alilia simu yake. Mfungue mlango, nyumba ilivunjwa tu siku hiyo. Kafuli ilienda shamba. Hawa eh. Amen. Mleke. Fimbo ya kwa mgongo ya punda utatoka naye hapo ukienda naye. Hapo nataka kila mtu ajue ameokoka. Haleluya. Kizuri cha mwenzako achana nacho, wewe penda zako. Amen. Abeti hata akiwa na kazuri naona. Ambia mzee akuletea aina hiyo.
Kama hana, muibie vile unajua. Ukienda kununua nyama. Ukienda kununua nyama, si unaiba? Huwezi kununua nyama yenye wamekutuma. Akisema nunua kilo 1.5, unanunua nusu ama kota, alafu utaweka sukuma ndani nyingi. Sasa wewe unapenda tu nyama. Afikirie, "Hey, nyama ilikuwa mingi." Kumbe mwenyewe ulikubali kula mboga, lakini 1,000 imewekwa kando. Bwana asifiwe. Tunapoona lazima watu waokoke na wabadilike. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Mwache wizi kusema ukweli. Tena kanisani ukome kuiba.
Bali haki yangu itakuwa ya milele.
Haki ya Bwana itakuwa nini?
Ya milele.
Ndani yetu, tukiwacha hiyo kitu.
Na wokovu wangu hata vizazi vyote.
Hata vizazi vitaona wokovu wako. Vizazi vyako vitaona. Yesu Kristo mwana wa Mungu. Vizazi vyake tunaona. Yesu ni mwana wa Mungu, tunamtaja. Hata tumuona, lakini tunamuona kiroho, huduma ukiendelea. Amen.
Amka, amka, jivike nguvu, e mkono wa Bwana. Amka kama katika siku zile za kale, katika vizazi vile vya zamani.
Amuka. Jivike nini? Jitwike nguvu. Bwana atakaa mbele yako. Kanisa litabarikiwa. Amen. Haleluya. Wacha niwaambie watu wa Matia wenye walivunja madhabahu, hapana cheza nao. Mtu aliyejieleza ukweli. Amen. Na Mungu akatenda ukweli kabisa. Haleluya. Na sibali mlifunja zaidi. Haleluya. Mimi najua leo sina kuvunja madhabahu kwa maana yake. Wapo. Kazi ikawa mbaya sana. Yaani, nataka nikwambie Yesu tunapomzungumzia huyu. Yaani mambo, kitu nilishukuru Sibaleni watu wa kuelewa haraka. Na kitu wanakuanga one touch, yaani wanachukulia mapema wanamaliza. Amen.
Amen.
Nimeambia, awaambia waliniambia ati tena utafundisha mara mbili. Sasa anaambia amenirudisha fundisha mara
ya pili.
Yaani watu hawajaelewa. Na jikoni nilifanya waelewe. Mtu akisikia tu nyama iko kwa jikoni, hataki kukaa kwa mkutano. Hataki kuingia hata mkutano mpaka awe kwa jikoni. Kwa maana ameona nyama iko. Sasa nasema lazima nirudie mafundisho. Sasa siku nitaenda harambee naenda kurudia mafundisho. Amen. Angalau wale wataenda leo, wiki ile ingine. Wengine amesema ngumu sana. Tutatafuta wamama gani wenye hawana maboma. Amesema wahuduma wanaingia Jumatano. Operation inaanza Jumatano. Sikia. Sio ni wiki mzima kutoka kwa nyumba yako. Amen. Kama utashindwa kukula, kitu kiko huko na fenesi. Utakupasuliwa. Huko zimejaa. Siko kama matiti. Lakini waambie utatoka kwa nyumba yako kuanzia Wednesday mpaka Jumapili. So unaona hiyo? Huwezi kuambia mtu anaomba kiaende. Hiyo bado. Hiyo bado na Kasungu hapo. Bado. Huwezi kuambia huyo mtu bado na kidogo kidogo. Tutaangalia. Mtatuambia wale wanaweza ishi nje. Waambie Omolo, siku wenye wataishi nje muda mrefu. Amen.
Amen.
Kuanzia Wednesday mpaka Jumapili. Haleluya. Ningekuwa mimi ningeenda mbio kwa maana yake maji wananipeleka kwa bafu, kila kitu wananiitako tu, chakula imeiva, chai imeiva. Hawa ye. Lakini nimependa wazee wenu, sina maneno mengi. Bwana asifiwe sana. Nataka upende Kristo ndani ya moyo wako wote. Na kitu natarajia kwa kanisa, kila mtu abarikiwe. Haleluya. Mimi natarajia baraka zenu, kila mtu ainuliwe. Yaani kila mtu kila anafanya kifanyike. Sitaki kama kanisa liwe la kuombaomba, sisi watu wa kuomba.
Si wewe uliyemkatakata Rahabu, uliyemchoma yule joka? Si wewe uliyeikausha bahari na maji ya vilindi vikuu, ulifanya vilindi kuwa njia ili wapite watu waliokombolewa?
Yaani watu waliokombolewa, Bwana aliwapa alifanya, akapasua bahari. Yaani watu waliokombolewa wakapita. Nilimwambia mwaka huu ni mwaka wa ukombozi. Hata kama umekufungia watu, utakombolewa. Hata kama kazi yako imekuwa na vikwazo, Wako hana mbele na nyuma, atapata juu. Kwa maana mbele hana, sasa apate juu. Bwana asifiwe sana. Yesu ataenda kugeuza kila kitu. Yesu ataenda kukupaka mafuta, maisha yako itapakwa upako. Amen. Utafanya kazi bila uoga, kazi yako itakuwa nzuri na Mungu atakuwa ndani yako.
Nao waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba, furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, watapata shangwe na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia.
Yaani huzuni na kuugua utafanya nini?
Zitakimbia.
Biblia inasema vyote utapata furaha, umekombolewa. Huzuni na vyote vitakimbia. Haleluya. Mimi nashukuru Mungu kwa maana anapenda kazi ya Mungu. Wewe unaopenda kazi ya Mungu, tunapendana mpaka mbinguni. Haleluya.
Haleluya.
Maombi yangu iwezi pita kwa maana umekombolewa, damu ya Kristo iko ndani yako. Haleluya. Nataka Yesu akupake mafuta kila mtu anapoangalia kazi ya Mungu iwe mbele. Haleluya. Ukimwimbia Mungu uwe serious na kuimba. Acha kuimba kama mtu mwenye kama urungurungu.
Nao waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba, furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, watapata shangwe na furaha. Mimi, naam mimi ndimi niyafarijie. Wewe u nani hata ukamwogope mtu atakayekufa?
Yaani wewe ni nani unamwogopa mtu atakayekufa? Bwana atakurejesha na maisha yako yataenda kuchange. Watu wote wanaposema wewe utakuwa mbaya, baraka yako itashuka na kila mtu akiingia kwako anasema si kwake, amepangisha tu, si kwake, lakini kwake. Haleluya. Mpaka kama amestarehe kwa kiti chake, akagasa anafanya rihirishi, wageni wamekuja, tunataka kunywa chai na mikate iliyopakwa Blue Band. Amen. Haleluya. Sio kafukafu. Hapa ni starehe, una shangwe, nyumba yako ina amani. Amen. Haleluya. Hata ukikunywa uji ya wimbi mpaka uwekeko ndani nini? Akulipa kidogo. Yaani ukitembea jasho linakatikanga tu. Kila saa unajipepeta ukiwa kwa nyumba yako. Nipatie kwa karatasi hiyo nijipepete, ni jasho. Jasho ni furaha. Yaani umejaza mtungi saja. Yesu wa Nazareti angejaa ndani yako, vita vyote vitaisha. Amen. Na anaposema hana, siku moja atakuwa naye. Hiyo ndio nakwambia leo, usikae kufikiria utakuwa bila kitu siku zote. Bora ukubali sheria za Mungu na uombe, baraka itaingia kwako. Amen. Nimesikia mlevi akinipigia simu juzi kutoka Samia. Kukuona tu kwa kalenda peke yake, nimeamua kuja niokoke, nafuata tu hii. Atanunua kalenda kwa kanisa. Kalenda peke yake inafanya naokoka. Anaita jina Tegesa. Wewe ndio uko kwa kalenda, nikasema ni mimi. Hii namba ni yako, basi leo mimi naenda kanisani. Sasa kama kuna mgeni leo. Haleluya. Kwa maana hakujua nitafika pale, lakini alishangaa ni mimi niko kwa kalenda, watu wananiona tu kuanzia tarehe 1 mpaka Disemba. Alishangaa sana. Amen. Isipokuwa wenyewe kalenda tukujua, hatukagawa makanisa, tungebeba tupelekee wale wale ndio walikuwa na haja na makalenda. Wacha branch zinacheza, hata wengine ukienda imebaki moja, imebaki mbili. Huko ilikuwa wacheza segeni. Vile unawapea hapa, ikirudi hivi nimekupea pesa, wanakuambia kalenda zimekuja, una kalenda? Ah, piga simu watu walete. Unaona? Wacheza segeni, hata ningesema 100. Watu kweli. Mpaka mtu mwenye aliwatangazia kama aliwachelenge akasema hata picha hii peke yake na kuponya magonjwa. Watu, haleluya. Ndio unapoona Yesu anapokaa ndani ya maisha yako. Nataka nikwambie maisha yako itachange. Amen. Hapa si mahali ulikuwa. Huko ni ama. Fuata Kristo. Na utapokea matunda ya Yesu Kristo katika kanisa hili.
Na mwanadamu atakayefanya kuwa kama majani, ukamsahau Bwana muumba wako, yeye aliyezitanda mbingu na kuiweka misingi ya dunia, nawe unaogopa daima mchana kutwa kwa sababu ya ghadhabu yake yeye aonaye hapo afanyapo tayari kuharibu.
Kuharibu ndio unapoona wako kwa mwanadamu kama majani. Nataka nikwambie ukiwa kanisani, pokea kitu kidogo uende nacho. Amen. Ndovu tayari ishawekwa chini, nataka kuchinjwa. Inapoanguzwa chini ndio Biblia. Chukua kile kinakufaa peke yake, kile hakifai wachana nacho.
Bwana asifiwe sana. Ukifanya kazi ya Mungu kwa ajili ya Paulo, hautaenda mbinguni. Fanya kazi ya Kristo, kufuata neno la Kristo. Kazi ya Mungu itafanya nini? Amen. Haleluya. Habari ya corona. Bwana asifiwe. Habari ya corona bado inaendelea. Niliwaambia hapa imefika leo tunavunja corona mpaka itaisha. Midomo yetu sisi pekee yetu ndio tulikuwa kwa TV mpaka saa hii. Ukitoka kwa YouTube midomo yetu imefungwa. Watu wengine wamewacha zamani. Amen. Nimeshukuru leo habari ya corona hamna. Corona mliwachana nayo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana aliposema haikuwa yetu, yeye ilikuja na ndege ya pande ile, si yetu. Ilikuwa ya Mungu anapigana na wale waliochoma Biblia, sio sisi. Mimi nikaanza kuombea kwa boma. Na siku hiyo nilibariki watu wengi. Na siku hiyo mtu aliniletea jogoo yenye sijaiona duniani. Unafikia ni kulukulu. Sikuwa nalala mtumishi. Nilikuja hapa jana nilala sana, saa 12 nafika kujogoo. Chinja ukulu. Hii umenunua pesa ngapi? Hiyo siongea pesa. Nimetumia pesa mingi sikuwa, lakini siku ile ulisema tu neno moja utalala, nimelala. Vitu vilikuwa inanikatakata mapacha nini, lakini niliomba. Amen. Haleluya. Nyinyi mko vizuri. Watu wa kanisa mko vizuri. Kitu chenye msingi ni zile za Mungu na kutii. Hiyo ndio shida yenu. Mumtima mamisha kanisa iendelee. Amen. Haleluya. Juzi sikutoka hapa na Paulo, nilienda na ndani. Nimeenda Buyofu. Mtu akipika ugali akiweka kwa meza imeenda. Akienda kurudi anaenda kuchukua mboga, ugali hakuna kwa meza. Akirudi mboga mahali ataenda kuchukua mboga pia hakuna. Akienda kwa choo anafungiwa ndani na kafuli, anaishi tu huko. Watu wa kifuli wakiangalia choo, nani alifunga choo? Iko na kifuli kubwa, unasimama mbali naangalia kifuli ni kubwa. Kufika saa 9 kifuli hakuna, huyo mtu anatoka kwa choo. Tangu asubuhi saa 2 yule saa 12 alifungiwa hapo. Akiweka vitambaa kwa meza anapata kwa mtungi ya maji. Vitabu mtoto akienda kwa shule vitabu 20 anapata kwa mtungi ya nini? Atoka kwa boma kama amebeba, lakini utapata kwa mtungi ya maji. Wanaandikiwa barua kufika tarehe fulani utakufa. Pastor ukienda kwa ukiomba anaandika na jina anawapea. Pastor fulani alikuwa hapa hivi hivi, hiyo mtaomba mchoke. Siku ilifika sasa. Sasa mtoto amechukuliwa. Wanawaandikia barua wanasema mtoto anaenda kuuawa kwa maji. Mtu akawaambia mna mtu karibu hapa, mwende muone. Walikuja akaniona. Mwanamke aliingia tu, secretary Lung'anyiro wa secondary. Machozi tukulia mimi. Mimi nalia mpaka umalize kwanza. Hata watu wameweza kutoka hapa wakaniua. Watu gani wewe? Umekaa wapi? Kaa tu nyamaza. Ati mna wasiwasi wanaweza kutokea hapo. Watu gani? Tuna barua zimeandikwa. Mtoto amechukuliwa tayari. Mtumishi, piga kwa simu. Wasikie, nikamwambia leo hii unataka kuona ukuu wa Mungu, unataka kuona fimbo ya Musa ikipasua maji, unataka kuona Yesu akubadilisha. Kaambia mtoto anaenda kurejea. Wale watu wasanyang'anywa. Watu wamenyang'anywa. Na bado umeandika nyingi. Mnipeleke barasa leo. Kila mahali anatafuta, ilikuwanga hapa hakuna. Ilikuwanga hapa hakuna. Ilikuwanga hapa hakuna. Barasa zote zishapotea. Haleluya. Nikawaambia mtoto amerudi, ati ndio huyu, ndio huyu mtoto. Nikamwambia kuanzia leo utaenda shule. Hii vitambaa ukiweka kwa meza utaviona kwa mtungi ya maji. Ameteseka wiki, mwenyewe anasema wiki 4. Lakini imekuwa mwisho. Amen. Nilikaa kwa boma ile dakika 5, dakika 5 peke yake. Nazunguka watu wanijui niko kama mwenda simu. Pikipiki inafanya rrrr. Siku hiyo sikuenda mtokaa. Niambia kwa hiyo wewe pikipiki fanya tu rrrr. Yaani nikitoka kwa boma nikurukia tu na tunaenda. Vile turukia tu. Sho. Kumbuka nyumba ya mtu. Vitu vimeibiwa vyote hata na gasi. Hakuna. Anasema wewe umeniibia. Umeniibia, mkuje muone, watu kuja kuona wanapata hakuna. Dakika 10. Vitu vimerudi yote. Mtumishi mmerudi yote. Haleluya. Hata gasi ziko kwa nyumba, ni kitu gani mnaongea? Nataka niwaambie, shikeni sheria za Mungu, tutapokea Nyinyi mko kwa kisima. Wakati kitaenda Amerika, kwanza hiyo Amerika wanapiga sana. Naombea watu kwa simu Amerika kila saa. Niko, oh, mgongo wanaenda kupaka tena ulete mwingine. Haleluya. Mmeniambia ngojea. Kazi ndio hiyo. Kwa simu tunaomba kwa simu sasa. Nasema huyu mtu ni wa aina gani? Akanataka kumuona mume na mwanamke. Watu wanaishi Amerika ni watu wa pesa. Ngojea tu. Mimi nitawaambia sasa, saa imefika ya kazi ya Mungu. Na nyinyi mmeangalia tu Stefano tu jamaa haya kandefu. Najua sasa hizi sina ndefu. Nilikuwa na ndefu nyingine kama hapaka. Nilikuwa na rasta hii nimeanguka kwa mgongo, wote wakiniangalia walikuwa wanaogopa sana. Nikiingia kwako nikutana nawe ukiwa jini, tunaonana uso kwa uso na unatoka mbio naenda. Amen. Sasa hii imepita hapo. Huyo mama amenipigia simu akiniambia, Paul, watu tumelipa pesa, unakuja bure na unamaliza kazi kwa dakika 5 peke yake. Haleluya. Sasa kazi hii nimetangaza mpaka nje ya nchi. Mfanyie kazi Mungu nini? Kazi. Vitu vya kukosa wachane nayo. Kama una kitu kutoa kanisani toa. Toa na hiari. Wacha wakulazimishe. Eneo tumelazimisha. Usilazimishwe. Toa na moyo wa hiari, Mungu akubariki. Amen. Maisha yenu itabadilishwa na Mungu atawapea baraka. Amen. Haleluya. Siku moja utasikia tu Stefano anaenda crusade Nairobi, helicopter inafanya pa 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 pa. Nikiingia nasema oh. Mali wokovu hakuna Nairobi peke yake. Wokovu hakuna Nairobi. Kulingana na mimi wokovu hakuna wapi? Nairobi, ukikaa Nairobi lazima uwe mwongo. Ukiwa pasta lazima uwe mwongo, ukitabiri mtu na ukora na unatoa pesa. Nairobi maombi ya bure hakuna. Ati mtu akuombea tu kwa Baba katika jina la Yesu bure. Nairobi huwezi kupata maombi ya bure. Mpaka aseme mtu wako nyuma yako huku. Ndugu yangu akaniambia mchoko watakupiga risasi hapo. Ndugu yangu akanitisha. Ati unaanza kazi ya bure. Ati wewe utauawa. Unazuia sisi kazi. Kama nikiangalia mtu kutoka chini ananipa hivi. Hiyo pesa mingi hiyo. Bwana asifiwe. Nikamwambia Yesu Kristo yupo hapa Rusaha, anaenda Nairobi. Amen. Haleluya. Wacha niingie mkutano mwingine dada yangu. Alafu nikaenda pasta wangu alikuwa pasta. Wakaimba. Nilikuwa nimetembea na John na nimetembea na Andaji. Alafu roho ikasema lelelea, nikanena. Makanisa ya pande yote ikafunga ikakuja mahali nilikuwa. Mapasta wakabaki peke yao. Wamekuja kuona miracle. Kusema ukweli, Yesu alitenda mambo makubwa, alitoka njio. Hata sikutaka nisema sitalala pande mpaka niende ndani ya nyingine tapigwa visa. Wananiambia mjiji hapa peke wao. Nikawaambia Yesu ni tofauti. Amen. Wakati sema tuendelee, Yesu mwana wa Baba nataka kuombea watu. Nilikuwa na hiyo kanisa mtu mwenye nabii. Navua kitambaa nyeupe. Naona tu kitambaa imetoka kwa kichwa. Nabii anaendelea. Huyo ni nabii. Piga nabii. Ameanguka. Pastor ametoka huko madhabahu na bibi yake. Chini. Msichana mwingine Mkamba anaanguka mpaka kisikati inafanya ta toka kwa kibuno. Mimi bado nimesimama tu. Kama mapepo kumaliza. Mvua nje imejaa na mvua inanyesha, nilitoka tu na kuingia gari, nilikimbia, hapa nitauawa. Ningeuawa Nairobi. Nairobi kitu wapendi ni wito wa ukweli. Lazima uwe nabii na propaganda ni panda ufanye nini? Na hapa nataka nikwambie, kuja na imani upokee hii baraka yako. Haleluya. Imani uliyobeba tutakuomba pesa. Hivi yenye wamechangisha kama ulitoa sauti yako, lakini hatukulazimisha. Ni Mungu atakutendea kitu. Amen. Hiyo hatuna tutakuwa Kangemi mwezi wa 4 tarehe 18. Huko leo kama tumengojea. Tukiamuka wanasema ai. Wanaruka na sisi tunanyamaza tu. Paulo ndiye anaruka nao. Paulo hawezi ruka akienda huko anarukia macho karibu na mimi. Kama anaweza tolewa macho. Nataka niwaambie kanisa, Yesu amewabariki na Yesu amefungua kanisa na amewapea baraka zote. Amen.
Amen.
Matendo unayotenda mpaka Ibilisi akasema alikuwa ameshika mateka kanisa hii, praise and worship, alikuwa anachanganya kwaya, akaniambia kuanzia leo nitawacha. Mnaona mnaanza kuimba vizuri. Amen.
Amen.
Angalia wengine ndani mabubu.
Mabubu. Hata huyu atalesha na anajua kuna mwingine hapo ni mabubu. Bwana nifanye nini nishinde ulimwengu? Hiyo wimbo. Watu wengine mbele hapo. Ene Brigitte ayo kimoni aliyele. Manyasa akikosa kwa hiyo fanya nini tulinde ulimwengu atatukosea sana. Manyasa usizuie bibi kuja kwa hiyo wimbo. Sasa hivi tutaka kumzuie. Hiyo nyimbo zinasemwa na Mungu sasa. Sauti kutoka mbinguni kusema waimbe hii na hii. Sio tu mawazo yangu. Amen. Hallelujah. Hata wengine kucheza sijui kuna shida. Nitakuja kutengeneza mazoezi ya kucheza. Mimi nilisema kama watu hawajui kupika chakula, nitapea mama Alecho college ya kuja afundishe kupika nini? Kila mtu anaenda akisema ugali ya Sibare inaiva kabisa. Sasa mmepata promotion ya kusema ugali yenu inafanya nini? Hiyo ni ushindi sana. Ugali ya watu wengi hao waseme imeiva. Unafanya kazi kubwa sana. Amen. Kile kitu nakuombea tu. Usitoka hapa wakupeleka hata Nyeri, utakuwa umetukosea kwa promotion. Wakupeleka tu hapa hivi within sisi. Lakini maneno ya kwenda Nyeri, Naivasha ya wapi, utakuwa umetukosea. Tutaomba mpaka Mungu akule. Wakati nasikia nataka kupata promotion, nitafunga siku 7. Baba yangu, muonyeshe tu karibu hapa. Usimtoe kwenye hii. Ili niendelee kula ugali mwingine. Lakini nakwambia promotion yako kama umekupeleka mbali sana, hiyo Mumias. Unataka mimi niishi maisha gani? Yesu atakuwa amenikosea sana. Nisikia Rachel anaenda Busia kama Jupiter. Nikasema no! Bwana! Malaika aliyompeleka rudi haraka. Mchange. Amen. Ili maana yake kazi ya Mungu ifanye nini? Mungu akusaidie kwa huduma. Kubali kulaumiwa, lakini kazi ya Mungu kaa tu hivyo. Hata na vile alikukataa sisi tulikukubali. Hata nani akukataa sisi tutakaketi kukuombea. Ili kanisa liwe na ushindi mkubwa. Haleluya. Amen. Baya hukusikia ile ya jana, sasa sijui kama wachungaji watakula hukusikia. Endelea.
Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka.
Atafunguliwa kwa haraka. Aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Je, nilikwambia nikisikia ile promotion inampeleka mbali. 7 days sitakula. Na majibu itatoka mbinguni na niambia no, atarudi. Hata badala ya Kakamega High basi. Lakini maneno mengine Bondeni, Kisii. Ai. Hiyo nayo Mungu pia unasikia. Si sisi tu. Lakini wewe unafanya nini? Umweke mahali pazuri tu, si mbali. Huduma iendelee mbele.
Atafunguliwa kwa haraka wala hatakufa na kushuka shimoni,
Utafunguliwa kwa haraka, hutakufa. Wewe Simon, Biblia inasema aliyofungwa atafunguliwa kwa haraka. Nataka nikwambie kama umefungwa kuanzia leo utafunguliwa kwa haraka. Haleluya. Kama alisema wewe ni tasa utafunguliwa kwa haraka, utapokea mtoto. Kwa maana umefungwa utapokea mtoto. Baraka zako waliokataa usiwe nazo utafunguliwa kwa haraka sasa. Hata utaenda kuzimu sasa.
wala chakula chake hakitapunguka.
Chakula kitapunguka.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako niichafuaye bahari, mawimbi yake ikavuma.
Yes.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake, nami nimetia maneno yangu kinywani mwako, nami nimekustiri katika kivuli cha mkono wangu, ili nisipande mbegu na kuiweka misingi ya dunia, na kuwaambia Sayuni, ninyi ni watu wangu.
Yes. Watu wangu, yani nimeshitanda. Bwana amekaa ndani mbele yetu. Nataka niwaambie kanisa za Mungu, nataka mnapomfanyia Mungu kazi, msiwe vitu vya kushituka. Mungu atakuja kuwalipa. Amen. Mungu atakuja kurejesha. Wewe kama una vikwazo ni vyako.
Beba peke yako. Haleluya. Lakini tafuta Kristo, umuone yeye ni mwana wa Mungu katika ulimwengu mzima. La kwanza ni kuacha dhambi, ukatubu, fuata Kristo, baraka ziingie.
Amka, amka, simama, e Yerusalemu, wewe uliyenywea mkononi mwa Bwana kikombe cha hasira yake, bakuli la kikombe cha kulevyalevya ulinywea kulimaliza.
Yes.
Hapana hata mmoja wa kumuongoza miongoni mwa wana wote aliowazaa, wala hapana hata mmoja wa kumshika mkono miongoni mwa wana wote aliowalea.
Yes. Yes, hakuna uwezo kumshika mkono hata watoto aliowalea. Ni nguvu yake na ni ngome. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Kile naelewa, ingalao mko na ugumu kidogo, lakini kusikia mnasikianga sana. Singepata hii microphone yangu ya kutembea nayo hii. Amen. Nimeenda Kakamega nikamwambia kama mna microphone mkae, mimi naongea na yangu, mimi naongea kwa mdomo. Amen. Pia wakaleta. Ndio unapoona Yesu ni tofauti. Yesu anapoingia ndani ya nyumba yako, nataka nikwambie hata biashara zetu zitafunguliwa. Unaona biashara itaenda kufunguliwa mpaka mtashangaa. Lakini msitelee huko kusema tu peke yake. Siku nyingine mnakuja kanisani hata mnatumia pesa mkutano. Bwana asifiwe. Nataka Mungu atume malaika katika vitu vyenu auze. Ukienda kwa sokoni watu wakuone uso umalize. Hii ni kazi yako hiyo nzuri. Amen. Kwa maana matendo yetu inatakiwa ifike mbinguni. Bwana abariki kanisa.
Mambo haya mawili yamekupata, ni nani awezaye kusikitikia?
So unaona ile Goodluck imekuja imepiga hii geti picha jana. Nikasema Bwana, hii geti lazima ipigwe picha. Ukija huko kidogo kaa kwa hii mpaka utakapo aina hiyo. Tunaenda kuifanya spidi sana kwa maana ai naitanga hasala, lakini hao si hasala, hao ni tajiri wetu. Hao ndio donors katika mkutano, hao si hasala. Hao baraka zao Mungu mwenyewe anajua. Amen. Mtu labda kufanya mfano hao, hao walikuja kupiga hii. Watu wanamkutia soka karibu. Bwana asifiwe. Tena nikwambia Yesu wa Nazareti huyu hakifika mahali. Mimi nashangaa mtu kwa kanisa amekasirika na mwenzake na ako kwa kanisa moja. Huyo mtu anajua hajaokoka. Kama huko hapo unakasirika na mwenzako, unajua hujaokoka. Una matendo yako nyumbani ile. Hujawacha vitu vya kweli vya nyanyaseni. Wachawi walikuwa ndani yako wamekaa tu ndani. Hiyo kitu wachana nayo. Ukiwa kanisani lazima uwe umechange. Yaani kazi ya Mungu, fanyie Mungu kazi kwa imani. Tena wacha kubembeleza huduma, fanyia Yesu huduma.
Ukiwa na uharibifu na njaa na upanga, niwezeje kukutuliza?
Yes.
Wana wako wamezimia, wamelala penye pembe za njia kuu zote.
Yes.
Kama kulungu wahuni wamejaa hasira ya Bwana, lawama ya Mungu wako. Basi kwa sababu ya hayo ulisikiliza neno hili, ewe uliyeteswa.
Wewe ulioteswa, sikiza neno hili. Watoto wako wamelala njiani. Watoto wako wamelala, njaa iliingia. Nataka nikwambie Yesu wa Nazareti, yeye atamaliza njaa yako. Njaa yako itaondolewa. Ile matendo watu waliokuambia itaisha.
Sikiliza neno hili, ewe uliyeteswa na kulevya, lakini si kwa mvinyo.
Yaani kwa kulevya, lakini si kwa nini?
Kwa mvinyo. Bwana, Bwana wako na Mungu wako atawalaye watu wake asema hivi: Tazama, nimemuondoa mkononi mwako kikombe cha kulevyalevya, hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu hutakinywea tena.
Hutakinywea tena cha kulevyalevya kwa mawazo, kwa kulevyalevya kwa magonjwa, kulevyalevya kwa ndoa. Bwana atakitoa hiyo kikombe juu yako. Amen. Kwa nyumba, unajua tuna watu wengine kwa nyumba zao, nje anacheka, akifika kwa nyumba kucheka kumefanya.
Imeisha.
Lakini nje ukimpata kwa njia akicheka, akikata embe kwa barabara, na mtu amechekeza hapo. Wow! Akiingia kwa mlango, ukimuuliza kitu, si unajua tu.
Uchukue beseni uende uoshe. Watu husaidiana. Kuoa na kutokuoa inafanana. Kwa maana sasa huyo mtu akiingia, umkaribishe, umwambie unaweza kunywa chai, ati nitaoga kwanza, alafu nikunywe nini? Chai. Maji utaoga moto ama baridi? Unaona wenye walizika wazee wao. Na unajua tuna wengine wazee wameogopa kufanya. Na ukiona mzee ameogopa kuoga, pia bibi pia haogi kila siku. Bwana asifiwe. Yaani ni mambo tofauti tena. Unapata kijana kama Ngori na Linet, hao watu wako barabara. Unapata pia sasa wanaweza gombana. Si ni makosa? Unaona Ngori anamweka kofi, pap. Una kitu cha kuchapia huyu? Yesu ana fimbo. Kama imeenda mteja, sisi tuko. Network tutarejesha. Pana ngumi na mateke. Ni nguvu za shetani. Bwana asifiwe. Usitufiche ukiwa mteja. Network Bwana ni fair kwa Kakamega. Tuliitisha network kutoka mbinguni, tuko nayo kwa mkono. Tutakumwagia. Amen. Amen. Kijana unampiga bibi bado na unapiga mateke na ngumi, wewe una akili kweli? Hao unaitwa kiboko yao. Kama una kiboko yao, kuja kwa mtume kwa siri. Niambie, nitakwambia holy scabo lema maononene kamunoti zile bokolomo. Na Bwana anasema saraba inafanya kazi. Saraba yani kama nyoka. Wamama hamuelewi. Mumeelewa na network? Haya.
Nami nitakitia mikononi mwao wakutesao,
Nitawatia mkononi mwao wakutesao,
waliokuambia nafsi yako, inama tupate kupita, nawe uliofanya mgongo wako kuwa kama nchi, na kama njia kwa hao wapitao juu yake.
Yes. Umefanya mgongo wako umekuwa kama nini?
Njia.
Kama njia, wapitao wanaangalia. Amen. Ni makosa kuwa hapa na uwe mteja. Mteja wa nambari unaopiga hapatikani kwa sasa. Piga simu na ijibiwe. Mimi niko hapa. Niko hapa na niko na koroga uji. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi. Aliye na masikio na asikie hayo. Bwana, mawe ilikuwa baba, vitu vya ufalme wa boma ilikuwa baba anapokea urithi wa mama yake. Wote ni vita. Vita ndiyo hiyo. Urithi wa mama yake ndiyo hiyo. Hiyo urithi huyo roho urithi. Urithi huyo toa. Vunja madhabahu urithi hiyo. Urithi ndio huyo umevunja. Vunja hiyo urithi. Urithi ndio huo. Urithi wa mama, vunja hiyo urithi wa mama. Vunja urithi huo. Vunja madhabahu urithi wa mama yako. Vunja. Vunja hiyo urithi ya mama yako hiyo. Vunja hiyo madhabahu ya urithi ya mama yako.
Abo tigi mano me. Abo goi. Abo swagi.
Swagi nani? Vunja madhabahu ya uswaki wako huyo. Wajaluo waone karibu. Vunja madhabahu. Vunja madhabahu ya kupigana. Vunja madhabahu.
Kuma.
Hey, vunja madhabahu. Sitapiga madhabahu. Weka moto juu yake. Vunja madhabahu hiyo. Legeza nawe. Vunja madhabahu. Yeah! Vunja. Piga mkuki kwa madhabahu. Piga mkuki kwa madhabahu hii. Vunja hiyo madhabahu. Vunja madhabahu. Vitu vya ukoo. Vunja hiyo madhabahu. Ikesekele masete. Watu waliokuwa na ngumi, watu walikuwa na raha. Vunja hiyo madhabahu. Hiyo ya Ujaluo. Vunja hiyo madhabahu. Mahali aliyoenda, mahali baba alitoka, mahali kwa jamii yake, kuanzia kwa mababu waliozaa mama, kuanzia kwa mababu waliozaa mama yake, wote vunja hiyo madhabahu. Etese ipesele kesilie ituoma. Ituoma marodo sole ne sola kamo ne sene. Ai kamo ne sole ne supu, supuru, supuru kibo ne sene. Yeah! Imetelewa Baba. Vunja hiyo madhabahu. Vunja hiyo matawi. Vunja hiyo miti yote. Weka baharini sasa. Wewe ni Mungu sasa. Ndio hiyo Bwana. Unamtoa ndani sasa. Unampa nguo mpya. Vunja hiyo madhabahu. Ibere, ibere, kamano lele. Pa! Giza hii imtoke. Na we Baba, umetenda maajabu. Nakushukuru Mungu. Oh Jesus, good by the glory and bind. Asante kumtoa Bwana. Asante kumpa upya. Kwa jina la Yesu. Baba, takasa kuanzia familia yake na watoto wake. Kila kitu kiwe mkononi mwa Mungu. Kuanzia leo, panguza machozi yake. Baba, baraka ziwe ndani ya nyumba hii.
Kwa majina naitwa Apostle Stefano Egesa. Namshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kitabu cha Isaya nabii 51. Biblia inasema ukombozi, kila mtu aliyeokoa Baba ataokolewa na Bwana. Bwana atachukua sheria zake, ataweka ndani yao, na watu watafunguliwa. Mtazamaji, naomba Bwana awabariki, kwa maana naomba. Baba aliyejaa neema, Kristo, naweza wewe ni Bwana. Napoweka mkononi mwako watazamaji. Roho wa Mungu awaguse, kila mtu afunguliwe kwa neema yako. Yesu Kristo, wewe ni Bwana. Yote vizingiti Baba vunja. Wote waliofungwa Baba, kuanzia leo watafunguliwa. Baba, maana Bwana amefungua hata aliyofungwa na Ibilisi, ili atafunguliwa leo. Mtazamaji, utafunguliwa na neema ya Mungu iwe juu yako kuanzia leo. Uwe mzima na njia zako zifunguliwe kwa jina la Yesu Mungu.